Love of Nimeutupa moyo kwenye kiza, nikijua nimefika, kumbe sio tegemeo na pumbazwa kwake sijasitirika.
Oya, vipi kuhusu zile namba ulikuwa unabuni juzi, umefanikiwa?
Zile namba bwana, baada ya kubunibuni nimekuja kumpata mtoto mkali vibaya mno. Mtoto kisu unaambiwa. Lakini sasa ni mke wa mtu.
Mke wa mtu? Mke wa mtu ni hatari. Fikiria kama ungelikuwa kama wewe unafanywa kama hivyo, machungu yake ungejisikiaje? Mimi nakushauri achana naye mara moja, ni hatari bwana. Isitoshe ambao yeye unamchukulia mkewe, siku akijua utajua na kufanya kitu gani. Mwanangu, kaa mbali na wake za watu. Ingelikuwa demu mwingine, mimi singekushauri hivyo, upate kitonga.
Unajua ni Mbete? Kweli wanasema kwamba mke wa mtu sumu. Lakini sasa unajua kwa kipindi hiki kumpata mwanamke ambaye anakusikiliza na kukutimizia kile ambacho unakihitaji ni ngumu sana. Dah, mwanangu we, mimi kwa sasa hivi bado kumwacha yule mtoto.
Lakini fikiria mke wa mtu huyo utakuja juta baadaye.
Basi fresh, mimi nimekusikiliza, ushauri wako nitaufanyia kazi, baadaye nitakupa majibu.
Poa, jiangalie.
Basi fresh, ngoja mimi nenda zangu home basi.
Poa.
Vipi, mbona usiku?
Samahani, sijaweza kulala wakati sijasikia sauti yako. Pia kuna kitu nataka nikuombe.
Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia?
Unajua tuna muda sasa tunawasiliana, lakini hakuna anayemjua mwenzake.
Ndiyo. Ni muda kweli. Hata mimi nataka tupeane majina, ila mimi nitakuita HB.
Na mimi nitakuita Shema.
Shima?
Ndiyo, Shema. Maana Shema ni ua ambalo linaweza kuhimili wakati wa mvua na wakati wa jua. Na penzi letu nataka liwe zaidi ya Shema.
Sawa, asante kwa jina zuri, ila tutaongea kesho. Usiku mwema.
Sawa, na wewe pia.
Mke wangu, unajua hata dini inaruhusu, hii ni kazi yangu mimi. Na dini inavyoongea kwamba waume wasaidie wake kazi.
Ndio, tunasaidiana.
Lakini unajua mke wangu, mimi sipendi upate shida. Sitaki ukonde, nikushukua kwenu kidogo mwembamba mwembamba. Sasa hivi unanenepa nenepa, sitaki kuja ukonde bwana kwa makazi.
Kweli naona.
Lakini jinsi ninavyokupenda mke wangu, yani mimi naumia kweli kweli kuna nafanya kazi ngumu kama hizi. Mimi leo niko free. Huu ni muda wangu wa kusema kusaidia kazi zote za ndani. Hata ukiniambia kuandalia maji ya kukoga, Nikupeleke chooni, nikubebebebe, nikupetipeti, yani
Wacha we.
hiyo ndio majukumu yangu. Ndio kama hivyo, hizo ndio raha za ndoa.
Kweli.
Hata nilivyokuja kwa babako kule, alivyonipa mkono ule, alikuwa na masharti magumu.
Oh, mwanangu vipi we? Mbona unatembea na mawazo mengi? Usitembee na mawazo mwanangu. Siku hizi watu wanaanza pesa, hawazi mapenzi. Utakuja kufa mwanangu. Oya, utakuja kufa. Barabarani watu wanakufa, ila hapa mimi nakusamehe. Fanya siku ya pili mwanangu.
Kwangu si Mateso.
Ndiyo.
Alafu Mateso siku hizi ana kitu gani? Naona simuelewelewi.
Hata sijui.
Basi acha nikamwangalie. Nakuja.
Haya.
Mateso, vipi mbona shangaa shangaa sana mpaka nafika hatua unapigwa na baskeli? Tatizo nini?
Unajua nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Hakuna mahusiano yanaumiza kama mahusiano ya kindoa kuliko hata mahusiano ya kimapenzi.
Kaka ni vipi?
Safi, vipi?
Freshi. Niko poa, niambie.
Safi. Karibu.
Asante.
Unajua Dida, mara nyingi sana umekuja humu ndani na kuona, lakini mimi nimetokea kukupenda sana. Japokuwa unaishi na Spadi, lakini naomba uachane naye basi. Hana cha kukupa yule. Kuwa na mimi basi.
Hivi unajisikia lakini unavyoongea? Yaani mimi nilikuwa nikikuheshimu sana na kukuona kama kakaangu, kumbe unako.
Sikiliza basi. Achana naye Spadi, kuwa na mimi.
Niache!
Kuzubaa kwangu, kupagawa kwangu, yote inatokana na sababu ya mke wangu. Nimekuwa ni mtu wa kupitia mateso kila panapokucha. Sina amani, sina raha na ndoa yangu. Kiukweli nimefarijika sana kuona ninyi mkiwa mnapendana. Hakika mnapendeza sana. Na labda nikwambie tu, hicho ni kitu kimoja hapo ambacho kimenifanya mimi leo hii nimezubaa na mpaka nikakutwa na hili jambo.
Mateso, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye ndoa kuna mambo matatu: busara, uvumilivu na hekima. Na vyote hivyo ukifanya kwa wakati mmoja, mimi na imani ufeli kwenye maisha ama kwenye ndoa.
Unazungumzia hekima gani? Unazungumzia uvumilivu gani? Mbona kama vyote tayari nimeshavionyesha? Nimekuwa ni mtu mmoja wapo wa kuvionyesha hivyo vitu tena kwa bidii ya hali ya juu. Lakini nimekuwa ni mtu wa kudharaulika mtaani mpaka kuna baadhi ya watoto wananiita mimi chizi. Sio chizi ndugu yangu. Haya ni mapenzi. Mapenzi ndo yananichanganya. Hivyo unafikiria mimi napenda ninavyotembea hivi nikiwa na mawazo? Ndugu yangu, hongera sana. Mungu amekubariki mke ambaye anajua nini maana ya ndoa na anajua maana ya thamani ya ndoa. Lakini pia kikubwa zaidi, anajua thamani ya mume na pia anajua heshima.
Mateso, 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 mateso. Vumilia baba, haya ndo matatizo ya dunia.
Spadi! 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 Kwa umefurahi sasa eh? Si umeona hapo Spadi ameamaki? Na ametoka ameshuhudia kila kitu ambacho ulichokuwa ukikifanya hapa. Asante.
Mateso! Mateso! Mateso!
Vipi?
Wewe unaibiwa babu.
Unajua sijakuelewa chochote kile. Naibiwa kitu gani?
Unaelewi nini unaibiwa?
Sasa funguka, naibiwa kitu gani? Unajua mimi sijakuelewa unamaanisha kitu gani mpaka sasa hivi.
Mimi siongei pumba babu. Nifate. Ah, unaniangalia nini babu? Nifate. Ah, twenzetu.
We mateso, unajua binadamu tumeumbwa, matatizo tumeumbiwa. Usikate tamaa, usiache kwamba. We mateso, we mateso, ndoa ndoana, wahenga walishasema, msije kuachana kwa mambo yasiyo na maana.
Spadi, vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama
Vipi kuhusu Dida? Ni mtu wako?
sio mtu wangu, ni rafiki kama unavyojua.
Sasa mbona jana kama ulichukia hivi nilipokuwa naongea naye huku nikimshika? Kuna shida?
Elewa vile ambavyo nimesema, ni rafiki kama unavyojua.
Basi sawa. Basi atakuwa shangazi yako.
Kwenye kiza nikijua nimefika, kumbe sio tegemeo na pumbazwa kwake sijasitirika. Amenipiga tukio, ameniumiza.
Yaani kwa akili yako unahisi kibao kinaweza kusuluhishwa mimi kuumia, au sio? Haiwezekani. Kumbuka mimi ni mumeo. Kumbuka mimi ni mume wako. Kitu ambacho unakifanya hapa ndo ambacho kinaniumiza mimi, na sio kibao chako. Na kama unahisi labda kibao chako kinaweza kanipatia mimi maumivu, naomba unipige. Nipige basi, nipige. Usi unaamua kupiga? Nipige. Nipige basi. Alafu bro, mimi ni mwanamume mwenzako. Kumbuka mimi ni mke wangu. Alafu isitoshe nimetoa mahari kwao. Nimetoa barua, nimemposa, nimemuoa. Kitu ambacho unanifanyia bro, kiukweli unaniumiza sana.
Pole sana. Mgonjwa wako hujajua kumtibia. Na ndio maana akamtafuta daktari ambaye anajua kutibu maradhi ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo. Ngoja niendelee kumtibu.
Mke wangu.
Mateso, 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 mateso. Vumilia baba, haya ndo matatizo.
Maana mimi nampenda. Kweli. Fresh. Spadi. Unaacha kuongea na mimi unaongea na simu? Mjomba wako ujue.